Kitakapoeleweka. Ndugu zangu wa Geita, tuko katika wiki ya maandamano, tuliita wiki ya maandamano, na maandamano yetu yalianzia katika mji wa Bukoba. Katika mji wa Bukoba kule Kagera tulitembea siku ya Jumatatu tarehe 22 mwendo wa kilomita 5 na mkutano mkubwa wa hadhara ambao haujawahi kufanyika Bukoba. Siku ya Jumanne tulitembea kilomita 22 katika mji wa Kahama. Tukazungumza na maelfu ya wananchi wa Kahama kuwaeleza hoja kwa nini Chadema inaandamana na tunataka wananchi wafanye nini. Jana siku ya Jumatano tulifanya maandamano ya kihistoria katika mji wa Bariadi kule Simiyu. Tukatembea kilomita 23 katikati ya mvua. Watu hawakuogopa mvua, na hata lilipotoka jua watu hawakuogopa, kwa sababu wanataka kuonyesha hisia zao kwa nini tunaandamana. Leo Mbowe na wenzangu tuko Geita. Tumeandamana kilomita 13 kufika katika uwanja huu, na kesho nitakuwa Musoma mjini, kesho kutwa Jumamosi nitakuwa Sengerema, Jumatatu nitakuwa Tanga, Jumanne nitakuwa Moshi. Alimradi tunaandamana katika nchi nzima kuliandaa taifa la Watanzania walio walala hoi kuelewa kwamba hatima ya nchi yetu, hatima ya maisha yao iko kwenye miguu yao, iko kwenye mikono yao, iko kwenye akili zao, iko kwenye mioyo yao. Hatima ya maisha yako ndugu yangu wa Geita haiko kwenye mikono ya Mama Samia wala haiko kwenye mikono ya Waziri Mkuu Majaliwa. Majaliwa yako ni juhudi zako na utayari wako wa kuthubutu. Ndugu zangu wananchi wa Geita, yako maneno mengi unaweza ukayasikia kuhusu matatizo ya nchi yetu, na kila mahali tunapokwenda wananchi wanalalamika. Imekuwa kama taifa hili lina msiba. Wenye madini wanalalamika, wenye mbuga za wanyama wanalalamika, wenye mapori ya hifadhi wanalalamika, wavuvi wanalalamika, wakulima wanalalamika, wafugaji wanalalamika, watumishi wa umma wanalalamika. Tunajiuliza ni nani mmoja katika nchi hii ambaye halalamiki? Ambao hawalalamiki ni wale wenzetu ambao wako kwenye utawala, wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, tena katika nafasi za juu, sio hao walala hoi huku chini kama wananchi wengine wa kawaida. Sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tumefanya utafiti ni kwa sababu gani kuna matatizo yasiyokwisha katika nchi hii na nini kifanyike ili kuiondoa Tanzania katika lindi hili la malalamiko na manunguniko. Tukafanya utafiti tukagundua tatizo kubwa la kwanza la nchi yetu ni mfumo wetu wa utawala unaotokana na aina ya katiba ambayo tunayo katika nchi yetu. Tukasema wajibu wetu wa kwanza ni kupigania taifa hili lipate katiba mpya, katiba itakayorudisha sauti kwa Watanzania, katiba itakayowapa Watanzania mamlaka ya kusimamia rasilimali zao, katiba itakayowapa Watanzania uhuru wa kuwachagua viongozi wawatakao. Ukienda maeneo yote ya migodi, wananchi wanalalamika kwamba wanagundua dhahabu, wanafukuzwa kwenye dhahabu, wanapewa wageni. Huu mlima wa Geita, ukiambiwa faida iliyotengenezwa kwenye mgodi wa Geita kwa miaka 10 iliyopita ungetosha kuendesha kanda yote ya Ziwa, mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Musoma kule Mara, hata kwa miaka 15 katika bajeti zake. Lakini kampuni moja ya kigeni imechukua na serikali kuu ikachukua mgao wake. Jiulize, mamilioni na maelfu ya wananchi waliozunguka mgodi wa Geita wametoka na nini zaidi ya umasikini? Tunasema tunataka tukiimarisha chama Geita, tujenge chama imara, chama chenye nguvu ambacho kitaweza kutetea maslahi ya wafanyabiashara, maslahi ya wakulima.
Wachimbaji wa dhahabu, watumishi wa umma, wafugaji na hata wavuvi. Kwa hali iliyo kwenye nchi yetu, tukiendelea kuidekeza serikali ya Chama cha Mapinduzi, hakika ndugu zangu wananchi wa Geita, hatutaweza kubadilisha maisha yetu na kurejesha furaha kwenye macho na mioyo ya Watanzania, kwa sababu naona wananchi wengi wanajiandaa kuikimbia mvua. Naona mvua inashuka kule kwa kasi, na wananchi tena hata moyo wa mkutano umeanza kuingia hofu, mnawoga sana kwamba mvua hii itawanyea. Wangapi wanasema tuendelee ama tuiachie mvua? Wangapi wanasema tuendelee ama tuiachie mvua? Tutaendelea. Ndugu zangu wa Geita, ili kukabiliana na mambo hayo ya kuitafuta katiba mpya na kubadilisha mifumo ya utawala wa nchi yetu, lazima tuimarishe chama chetu, chama cha Chadema. Siasa ya Tanzania leo ni vita ya Chadema na CCM. Mkoa mzima wa Geita, siasa ya Geita ni Chadema na CCM. Siasa ya Kagera ni Chadema na CCM. Siasa ya Mwanza ni Chadema na CCM. Tuna wajibu wa kujenga chama imara, chama kitachokuwa sauti ya wasio na sauti, chama kitakachowasemea wananchi wote wanaoumizwa katika nchi hii. Tubadilishe mifumo ya utawala, rasilimali za nchi hii zikamilikiwe na wananchi wenyewe. Leo rasilimali za nchi yetu zote zinamilikiwa na serikali kuu. Serikali kuu wanagawa kwa wageni kwa kadiri wanavyotaka, na wananchi mnaozunguka migodi hamna sauti kuhusu rasilimali ambazo Mungu aliweka katika maeneo ambayo mmezaliwa. Katika mazingira kama hayo, itakuwa vigumu sana kufanya mabadiliko kama bado tutaruhusu Chama cha Mapinduzi na serikali yake kiendelee kukanyaga, kutapanya na kugawa rasilimali za nchi yetu kwa makampuni na wageni kutoka mataifa mbalimbali. Imekuwa mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, hata mkoa wa Geita na hata mkoa wa Mara, ambako kote kuna dhahabu. Wachimbaji wadogo wadogo leo sio tena Wasukuma, sio tena Wajaluo, sio tena Wasubi. Wachimbaji wadogo wadogo leo Tanzania, ndugu zangu, ni Wachina. Wachina wamejaa kwenye migodi yote, kuanzia kule Katoro, maeneo ya Nyarusungu. Uongo kweli jamani? Serikali inawezaje ikaruhusu wachimbaji wadogo wadogo wa Kichina waje kuchimba dhahabu na watoto wa Kitanzania waende wapi? Ndugu zangu wa Geita, katika mazingira kama hayo lazima tutake mabadiliko na mabadiliko ya kweli.